Kariakoo wana mambo yao na wao
Kweli kabisa, lakini yeye kwa nafasi yake anabakia kama shabiki na maoni yake yanabakia kuwa ni maoni.
shabiki.
Hakuna maoni mabaya siku zote, maoni yanabakia kuwa maoni kwa kuangalia kile ambacho amekilenga, lakini hakiondoi uhalisia wa mchezo, kwa maana ya dabi inabakia kuwa dabi, na kuna wakati huwa surprise kwamba ambaye unamuona yupo kwenye fomu yale juu sana akashindwa kupata matokeo, yule ambaye anaonekana kama ni underdog akapata matokeo, au wengine ikawa mizania sawa, kwa maana mechi inamalizika kwa sare pasipo kuangalia huyu kwenye fomu aina gani.
Sawa. Mechi ya kwanza Kiemba, mechi nyingi za dabi, gemu ya kwanza ya ligi mara nyingi za hivi karibuni inalaza sare. Changamoto inakuwa nini ama nini kipo nyuma ya pazia kiufundi zaidi?
Nadhani ni cha kwanza ni tahadhari ambazo zinakuwepo kwa kambi zote mbili, na pia inaendea na unajua ligi ikiwa imeanza kila timu inajihisi kwamba kipaumbele ni kupata ubingwa. Kwa hivyo kucheza na mtani kwenye dabi ukapoteza na ambaye wao wanaamini wao ndo washindani wenyewe kwenye ligi, na ndo uhalisia uliopo kwamba washindani wa ligi wanaotegemewa kuwa mabingwa ni Simba, Yanga, Azam wanaingia na kutoka, lakini wao wawili mara nyingi wamekuwa wakigombea. Kwa hiyo huwa wanapiga sana mahesabu raundi ya kwanza kuhakikisha hata kama uko nyuma ya mwenzako basi asikuache kwa gap kubwa, kwa sababu raundi ya pili mara nyingi huwa timu nyingi ambazo ziko kwenye ligi zinakuwa zimeshachoka, iwe kiuchumi, iwe wachezaji. Kwa hiyo wao wana uhakika wa kupata pointi nyingi raundi ya pili kuliko raundi ya kwanza ambao kila timu imetoka pre-season na kurun. Kwa hiyo mechi yao huwa mara nyingi ni ikiwa sare inakuwa imemsaidia kila mmoja kuwa kwenye mbio zake za ubingwa. Kwa hiyo tahadhari huwa inakuwa kubwa kuliko mechi ya pili ambayo tayari imeshajulikana. Kuna mmoja anakuwa ameshajua amekuwa bingwa, mwingine anasema basi kama nimeukosa ubingwa basi nipate ushindi mechi hii, at least niwe na cha kujifariji.
Kibwana, mechi iliyopita ya dabi ilikuwa ni ngao, huenda labda kwa sababu ni ngao, kwa hiyo yoyote iko free, kwa sababu mwisho wa siku kombe liko mbele, kila mtu anapaswa kucheza. Dabi ile ilikuwa imeamuliwa sana katikati mwa uwanja. Kwa Simba Kanoute alivyotoka game ilibadilika sana, na kwa upande wa Yanga watu wawili walifanya kazi kubwa sana. Sasa concern yangu ni mechi ambayo unaiona katikati zaidi mwa uwanja ya kesho.
Inawezekana ikawa hivyo, ingawa naamini kwa kocha Franco atajaribu kutanua zaidi uwanja kwa kuangalia kwamba strength ya Yanga pia kwa kiasi kikubwa sana ipo katika eneo la midfield, lakini kwa kuheshimu pia Shaban Juma pamoja na Kibwana kama wote wataanza na watakuwa wako fit. Faida kubwa ya labda nianze na Yanga, wana machaguo yote mawili kwa wakati mmoja, kwa maana ya pembeni wana watu wazuri ambao wanakuwa ni sehemu ya build up katika kutengeneza mashambulizi. Wana viungo ambao wanaweza kadominate mchezo na wakaamua wacheze kwa staili gani, kwa sababu viungo wao wana exposure matured, alafu wanajua namna wana uzoefu wa kucheza na opponent ambaye ana press na opponent ambaye anajaribu kutanua uwanja. Namzungumzia Aucho kama ataanza kesho. Tunamjua ni mmoja kati ya wachezaji wazoefu sana, Bangala pamoja na Faisal. Hawa watatu wametengeneza muunganiko mzuri sana na umeclick katika kipindi ambacho hamna mtu aliyetegemea, lakini wamekuja wametengeneza pattern nzuri, na ni eneo ambalo Yanga pia wanajivunia sana, ukiacha Shaban Juma pamoja na Kibwana. Lakini kwa Simba pia kwenye midfield nimeona Mkude ameleta rhythm tofauti katika eneo la midfield. Ukiacha namna ambavyo alikuwa anacheza msimu uliopita, lakini msimu huu naona mtu kama Mkude amekuja na ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanategemea kwenye dabi aanze kutokana na uzoefu wake. Ni mtu ambaye hana pressure kwa sababu amecheza mechi nyingi sana za dabi. Kwa hiyo ni mmoja kati ya wachezaji ambao naamini pia wanaweza kuwa msaada mkubwa sana kupunguza pressure ya Yanga katika eneo la midfield. Kwa hiyo kwa swali lako kwamba eneo la midfield, naamini timu zote zina wachezaji wazuri wa kucompete katika hilo eneo, lakini options kwa wapi? Options bahati nzuri pia timu zote, kwa maana Kapombe, Shabalala pia kwa upande wa Simba nao ni machaguo mengine kwa namna ambavyo Simba wanataka labda kushambulia pembeni.
Fomu ya Bernard Morrison ni moja kati ya vitu ambavyo vinaweza ukawafanya Simba nao wakawa na uhakika zaidi wa namna gani pia wanaweza wakashambulia kupitia pembeni. Lakini naona kwa option ya Simba nafikiri ingekuwa zaidi wakatanua uwanja wapitie flanks.
Wacheze kazi.
Yeah, wapitie flanks kwa maana ya kuangalia namna ambavyo Yanga wamekuwa compact sana katika eneo la kiungo, na sioni kama ni option nzuri ya kushindana nao katika mazingira ambayo tunaona. Na kwa mtu ambaye umefuatilia mechi za Yanga ni kwamba dominance yao kubwa ipo katika eneo la kiungo. Na wakati mwingine mwalimu unakuwa na plan B, kama wapo kwenye kiungo basi namna gani ambavyo unakuja na mpango mbadala wa kuwatengenezea pressure zaidi ili uweze ukapata nafasi ya kutengeneza magoli kupitia options nyingine ambapo kwa Simba naona pembeni inaweza ikawa nzuri zaidi.
Kiemba, unaitazama Simba game nyingi za hivi karibuni inahitaji mchezaji mmoja mmoja amue matokeo. Ilikuwa Morrison, ikaja Hassan Dilunga, mchezaji mmoja mmoja tu anakuja na amua matokeo. Unaiona Simba ikienda kwenye dabi kama timu ama kama mchezaji mmoja mmoja kwamba akaamue matokeo?
Mimi natarajia kuiona kama timu kwa sababu dabi kwa kutegemea mchezaji mmoja mmoja inawezekana isikupe, kwa sababu pia wachezaji kwa mfano kama mchezaji kama Morrison bado kwenye dabi hajakuwa star wa dabi, amekuwa star kwenye michezo mingine, na pia ni mchezaji ambaye huwa ana mwendelezo wa kiwango kwa mechi 3-4. Mchezaji ambaye anaweza kukupa leo kitu kingine, kesho akakupatia kingine kabisa. Kwa hiyo kwa mchezaji mmoja mmoja sitarajii, natarajia kama timu wanaweza wakaja na mpango, na itategemea sasa nani siku hiyo yuko kwenye form ndo ambaye ataibuka kutokana na mpango wa timu.
Na tukumbuke kwa kuongezea kwa Kiemba, nyakati ambazo unaweza kumuona pia Morrison, nyakati ambapo timu ya Simba inacheza kama timu. Ukitaka kujua hilo, angalia mechi ya Red Arrows iliyofanyika hapa Dar es Salaam. Timu ilikuwa iko compact sana, na kwa namna ambavyo mwalimu alivyokuwa anamtumia ilikuwa ni rahisi sana kuonekana, kwa sababu kulikuwa na watu ambao wanafanya kazi kubwa sana ya kuhakikisha kwamba timu inakuwa inajilinda vyema na inawalazimisha timu pinzani, hapa nazungumzia Red Arrows, wafanye makosa hasa katika maeneo yao ya hatari. Na namna ambavyo mipira alikuwa anapata Morrison, alikuwa hapati mipira mbali sana na goli. Kwa ilikuwa ni rahisi sana kusogea na kuleta madhara kwa timu.
Sawa, tuta kuelekea mechi ya kesho.
Mimi naona ni msemo ambao una uhalisia, kwa maana kwamba uhalisia wake unaletwa na hamasa ya mchezo. Yaani hata kama timu ambayo haiko vizuri, kwa sababu kila unajua mpira ni mchezo wa wazi. Yaani mkiwa nyie hamko vizuri, hampewi nafasi kubwa kwenye mchezo husika, tayari na nyie wenyewe mnajua. Kwa hiyo sasa, kwa sababu nyie ukubwa wa timu mnaochezea, mnachohitaji ni kusema hapana, sisi tunastahili kuwepo hapa na hawa ni size yetu, tuko level moja. Kwa hiyo ile spirit ambayo inaongezwa na ile nani ya mchezo, mnakuwa kisaikolojia mko juu sana na mnahamasika zaidi kwamba sisi tunaonekana hatukustahili kuwepo kwenye mchezo wa leo, lakini tunachokwenda ni kuthibitisha kwamba tupo. Wakati wale ambao wanapewa nafasi kubwa na wao pia wanajiona.
Nafasi.
Unajua mwanadamu pia huwa anaenda hivyo na anakwenda huko akiwa anajiamini, ana kiasi fulani cha kuridhika kwamba sasa hivi tuko vizuri au tutawafunga tu. Kwa hiyo wakati mwingine yeye anakwenda akiwa ana imani kubwa, kwa hivyo anafanya vitu akiwa na uhakika kwamba sisi tunafanya hivi kwa sababu sisi kwa mchezo wa leo ni wakubwa na tunaweza kupata. Kwa hiyo kinachokuja ni kwamba wewe wakati unafanya kazi kwa asilimia 100, yule ambaye yuko chini anafanya karibu mara mbili ya kile ambacho wewe unafanya. Kwa hiyo hata kama sio bora, lakini uwajibikaji wake unaweza ukamletea matokeo kwa sababu ya ile hali na kutaka kuonesha kwamba mimi na wewe ni level moja. Kwa pale kinachocheza zaidi ni akili ya wachezaji.
Kibs, umeitazama Simba. Tadeo Lwanga huenda akakosekana kwenye mchezo kutokana na fitness na kwamba alikuwa majeruhi. Ikitokea sasa Tadeo hayupo ndani ya kikosi, watu wengi wanapata ukakasi partnership ya Mkude na Sadio Kanouté. Wewe unaitazamaje midfield ya Simba?
Inawezekana mwalimu akawa amelifanyia kazi hilo kwa kuangalia namna ambavyo anataka aiset timu yake kuelekea mechi dhidi ya Yanga.
Yaani wewe ndio umekuwa kocha sasa midfield ya Simba kuelekea mechi ya kesho.
Tadeo na Amini Mkude na Kanouté wanaweza wakacheza pamoja. Mpira ni mchezo wa majukumu.
Kama Kanuti yuko fiti, Mkude yuko fiti, ninge opt kwenda nao. Alafu ninge opt pia kumpa tena nafasi Rari, ingawa hajawa na season nzuri so far. Ni moja kati ya watu ambao ulitegemea kwamba angekuwa sehemu kubwa sana ya build up ya mashambulizi ya Simba kwa namna ambavyo walimu walikuwa wanajaribu kumpa nafasi ya namna ya kucheza nyuma ya mshambuliaji, lakini ningeopt pia kumpa nafasi sehemu yake pia kujirekebisha. HD hakuna shaka mmoja kati ya wachezaji ambao sasa hivi wapo kwenye form ya hali ya juu sana.
Kwenye kiwango
Ningelipenda sana pia mtu kama Medi angeanza mechi ya kesho, lakini kwa Bernard ningekuwa na machaguo ya aanze au amalizie, lakini ningempa nafasi kubwa sana ya kuanzia second half Bernard Morrison kabisa.
ambaye ni Bernard Morrison. Surprising ambayo unamuona akiemba mmoja tu kumalizia, ambayo unamuona ndani ya kikosi cha Yanga anaweza kaanza kwenye hiyo game ambayo hukutarajia kabisa.
Kwa kikosi cha Yanga hakuna, mimi sioni kama kuna mchezaji mgeni ambaye anaweza akaingia ambaye hakucheza mechi nyingi za nyuma. Ni wale wale ambao walikuwa wanafanya rotation, wakina Faridi, kina Tibazokiza, wale wale watakuwa wanabadilishana nani leo aanze nani akae benchi.
Wale wale wanaweza kaanza.